Mohamed Dewji alizungumza na nyinyi waandishi wa habari akasema ili Simba iwe bora lazima nayo Yanga iwe nini?
Iwe bora.
Iwe bora. Haya maneno aliyazungumzaga bilionea wa Kitanzania Mohamed Dewji. Yanga imeshuka.
Wanauliza kwa nini Bakari msimu hajacheza?
Mimi nafikiri maswali haya ameshajibu msemaji wa Coastal Union ya Tanga, rafiki yenu yule. Hawezi kucheza mtu ambaye ana injury. Kama kuto kucheza mchezaji ni hujuma, basi tukubali kocha wa Yanga jana amehujumu Yanga kwa sababu kuna mchezaji fullback hajacheza. Unasemaje? Hoja hiyo. Hoja. Kama mchezaji kuto kucheza kwenye timu ndio timu hiyo kuna hujuma imefanyika, basi tukubaliane kocha wa Yanga jana amefanya hujuma
Kwa kutomchezesha
fullback wao
nani wewe?
ya ukwasi. Lakini tuseme kocha wa Yanga amefanya hujuma kuifungisha Yanga, fullback bora wa kushoto Tanzania jana hakucheza.
Zile.
Ngwale hapa mbona kama vile unabadi, hatuko Mbeya hapa, hii Dar es Salaam. Jiji la Mheshimiwa Albert Chalamila, moja katika wakuu wa mikoa bora kabisa, Albert Chalamila. Sifa ya Dar es Salaam amani na utulivu umezidi kutawala, na ndio maana tunazungumza tukiwa katika maeneo ya garden hapa, hatuna hofu. Kwa hiyo lazima tukubali tuseme Simba sasa hivi ni timu bora katika ligi ya NBC. Tumemfunga Coast kwa sababu ya ubora. Leo nimepita maskani moja hapa nakwenda kunywa kahawa, nikamkuta rafiki yangu Yanga damu, Yanga alialia, anaitwa Rashidi Kibati. Aliponiona cha kwanza akashukuru, akasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Nikamuuliza Kibati, mboni leo shukrani yako imekuwa kubwa sana kwa Mungu? Akasema kwa Simba ile nimefurahi sana sisi kuondoka katika haya mashindano, tungedhalilika.
Yeah.
Rashidi Kibati, wallahi Mwenyezi Mungu shahidi, angekuwepo hapa ningemwita. Leo kama watu wa Yanga wenye akili timamu wanashukuru Mungu Yanga yao kuondoka katika yale mashindano, vipi tunashindwa sisi kuwafunga Coastal Union ya Tanga? Kwa hiyo Ngwale, lazima tuzungumze, hakuna namna. Marehemu ameshatangulia mbele ya haki. Mliobaki katika dunia kwenye dua na sala na ubani, kilichobaki
Bwana, umemuona bouncer yule?
hatorudi tena kwenye hii dunia.
Eh?
Kitakachobaki ni historia tu kwamba alikuwepo, alikuwepo, alikuwepo.
Wanasema wamenyongwa bwana. Young Africans kuna goli limekataliwa. Wanasema ilikuwa ni offside, haikuwa offside.
Kwani kuna muda waamuzi wana uwezo wa kukunyonga kwenye mpira Ngwale?
Ha?
Kwani kuna muda unakubali waamuzi wanakunyonga kwenye mpira?
Wao wanavyosema.
Sawa, wao katika kuuliza wanakubali kwamba kuna muda unaweza ukanyongwa kwenye mpira?
Kama wanakubali, kama wanasema ndio
Hebu wewe fanya niaba yao wajibie. Kama tunakubaliana kwenye mpira kuna kunyongwa, basi kwanza tukubaliane Simba alinyongwa na Yanga Arusha, nani Zanzibar. Wakubali hilo.
Kama wanasema amenyongwa Mwanza?
Wao kwanza waanze. Simba kaanza kunyongwa Zanzibar na Yanga yenyewe.
Kwani ile ilikuwa ni clear offside? Wewe
Tuachie kamati ya masaa 72 waseme. Ila kamati ya saa 72 walisema Zanzibar. Ndivyo sivyo?
Zanzibar walisema ilikuwa ni goli halali.
Kwamba Ilikuwa goli halali. Na ndio maana niliwahi kuzungumza na nyinyi waandishi wa habari. Ukimwona kobe juu ya mti jua,
Amepandishwa.
Mimi ninachokiamini, sheria 17 ingesimama, makosa ya binadamu yasingejitokeza. Wallahi Yanga hapaswi kuongoza ligi ya NBC kwenye nchi hii.
Yanga
hapaswi kuongoza ligi ya kwenye nchi hii. Kama tunakubaliana wao wanasema walinyongwa, basi tukubaliane KMC nao walinyongwa penalti mbili walinyimwa, ambazo zimekwenda kumpa faida Yanga. Kama tunakubaliana wao walinyongwa, basi tukubaliane na Mungu kwa walinyongwa, walinyimwa penalti ya haki.
Mbona hapo umekuwa mkali sana?
Tafsiri shekhe, wewe ndio umeuliza Ngwale. Ngwale, mimi nakujua mdogo wangu ulivyo.
Kwa sababu hapo uko kazini, lakini mapigo yako ya moyo unayaona.
Ndio maana unakuwa mkali Kisugu.
Nikupe usia Ngwale kwenye maisha. Vitu vyote simamia, lakini kuwa makini sana kwenye kuchagua.
Mpe upete.
Raha na tutaendelea kuipata raha. Na niwaambie wana Simba, mabingwa wa muungano ni sisi. Tunawaheshimu Azamu, ni timu nzuri, timu yenye upinzani, lakini tunakwenda kuchukua kombe la pili ndani ya mikono yao. Na mabingwa NBC ni sisi.
Bwana, kwenye mchezo wa jana kuna video inasambaa mitandaoni ikimuonesha bouncer wa Young Africans. Bila shaka umeiona hii.
Hapana, sijaiona.
Hujaiona? Tukuoneshe kidogo. Haionekani? Hiyo hapo.
Nimeona hiyo.
Wewe umekutana nayo?
Nimekutana nayo.
Jamaa alikuwa na hasira kweli kweli.
Sio hasira, mpira umevamiwa Ngware.
Ile ni offside ile.
Ngware mpira umevamiwa.
Jamaa alikuwa anawaka ile offside.
Ngware mpira umevamiwa. Na hii kwa nini mpira umevamiwa? Kwa sababu management tunawapa kuwapa watu uongozi, wanakwenda kuweka watu kwenye technical bench hawajui mpira. Leo kaangalie technical bench la Brazil. Nenda kaangalie technical bench la Ivory Coast. Utaambiwa huyu Fediga, watu wa kucheza mpira. Sasa huyo bouncer amewekwa kwenye technical bench, ashawahi kucheza mpira? Ameshawahi?
Wewe sijua.
Mimi namjua huyo.
Unamjua?
Danadana hajui kupiga. Nategemea katika tukio hili ninaloliona, kamati ya masaa 72 itakwenda kuzungumza neno.
Unategemea hivyo.
Leo haiwezekani unatoka kwenye benchi unakwenda kumtisha mwamuzi, unataka kupiga mwamuzi. Dangerous kwenye football. Na haya matatizo wameyatengeneza wenyewe bodi ya ligi, kwa sababu wamewalea Yanga kama mtoto vile ambaye yai. Wako mashabiki wa Yanga wamefungiwa, lakini tunaona wanakwenda mipirani, wanaangalia mipira. Wapo wanasafiri na timu. Wako mashabiki wa Yanga kila siku wanaloga, wanafungiwa, lakini hata anafungiwa mechi tatu kwa sababu mtu amefanyaje? Ametengeneza kwenye hisia za nini? Za kishirikina. Wamelelewa vibaya. Na ndio maana leo mnaona wanataka kwenda kupiga nani? Waamuzi. Lakini kwa sababu na imani tuna kamati ambazo zilizokuwa bora, mimi naamini kwamba kuna neno anaenda kwenda kusema katika hili.
Wanapinduka wanaelekea Zanzibar, NBC Premier League.
Sifa ya mwanadamu, sifa ya Azam Football Club. Samaki hawamli upande mmoja, samaki wanamla upande zote. Faisal Salum, Pascal Mshindo, Aishi Manula, ndugu yangu Katambara, samaki wamemla bara. Ili watende haki pia anahitajika kwenda kuliwa na pwani.
Una imani na Azam?
Ngwale, mbona kimoyo kinazidi kupiga piga hivi sana?
Jones bwana, Jones.
Jones naye analia. Ninaamini na nina hakika tasi huyu aliyeliwa Arusha, tasi huyu atakwenda kumalizia upande uliobaki Zanzibar.
Ameliwa Mwanza,
Ameliwa Mwanza, anakwenda kuliwa Zanzibar.
Zanzibar.
Mimi naamini moja ya vilabu bora katika ligi ya NBC lazima wataje Azam Football Club. Moja katika timu zina mwalimu quality coaching, Azam Football Club.
Club Florent Ibenge.
Itakuwa ni matusi, itakuwa ni kashfa Ibenge akafungwa na Azam na nani? Na Yanga Zanzibar.
Itakuwa ni matusi.
Makubwa. Waende wa Azam wakaonyesha ubora wao.
Utashabikia timu gani hapo?
Yako maneno yanasemwa mtaani, niwaambie Azam. Hapa nazungumza na Azam. Kuna watu wanajenga taswira wanasema Azam kaachiwa makusudi ili Azam akafungiwe wapi? Zanzibar. Sasa Azam wakaonyeshe kwamba sisi hatukufungwa makusudi, tumefunga Yanga kwa uwezo wetu. Wawafunge Mwanza na wakawafunge wapi?
Wakawafunge Zanzibar.
Zanzibar.
Ili wasiwape maneno ya kuongea hawa walala nje. Ili wasiwape maneno ya kuongea hawa walala majalalani. Ili hakuna mwana Yanga mwenye akili timamu atakayekataa kwamba Yanga walali majalalani. Kule kwenye klabu yao kunaitwa Mchafukoge, ndio sehemu ya kwanza kwenye jiji la Dar es Salaam takataka kwenda kumwagiwa kule. Nani anabisha? Nani? Natoa 20,000 kama kuna mwamba anaweza kubisha aje hapa. Moja ya sababu hapa tulikokaa kata hii inaitwa Mchafukoge. Sababu ya kuitwa Mchafukoge ni kule Jangwani, wazee wetu wakitoka kubeba mizigo imechafuka, wanaenda kuoga. Sasa nini tunakwenda kuoga? Hapana, wakasema tunakwenda kule Mchafukoge, maana yake ukichafuka unaenda kufanyaje? Kuoga. Ngwale, nisikize mimi siongopi wewe.
Sawa.
Ngwale, mimi sidanganyi. Najua haya maneno rafiki yangu Alex Ngai anamuumiza. Najua haya maneno rais wa Yanga ndugu yangu Engineer Hersi yanamuumiza. Mimi jana kuna masikitiko makubwa nilisikitika baada ya kuona chozi la Engineer Hersi analia. This is football.
Alilia, eh?
Na katika kitu Yanga wanatakiwa wajidaie namna ambavyo viongozi wao wanavyopambana. Na laiti kama ningekosa uongozi huu akina Alex Ngai kupambana, wallahi naamini Yanga kustahili hata kupata pointi 38 kwenye ligi ya NBC kwa timu ile.
Sawa bwana KISUGU, nataka tumalize sasa. Mfupa ambao Young Africans ameshindwa kuutafuna wakiwa Azam pungufu, utauweza?
Nawaheshimu sana Azam sana, nisiwe mnafiki. Moja katika timu ya ligi ya NBC mwaka huu imewini kwa Simba, basi ni Azam Football Club. Mpaka hivi sasa nazungumza nanyi, Azam wamechukua pointi 4 kwenye ligi ya NBC kutoka Simba, ndio timu pekee iliyofanikiwa kuchukua pointi 4 kutoka Simba. Yes. Tunawaheshimu sana na tunaamini, tunakiri Azam ni timu bora, lakini Azam anakwenda kukutana na Simba katika kipindi kigumu. Azam anakwenda kukutana na Simba, tunahitaji nini? Bingwa. Azam anakwenda kukutana na Simba, tunahitaji kwenda kulipa kisasi kwenye mashindano ya CRDB, kwa sababu bado tuna kumbukumbu ya kututoa kwenye nusu fainali Mtwara. Lakini dada yangu Mama Doris aliwahi kunifundisha, akanambia, mdogo wangu, kwenye maisha usianze na tano kabla hujaanza na tatu. Kwa nini tufikirie fainali tusifikirie na Mtibwa kesho kutwa?
Kwanza
Umetumwa? Ngoja, umetumwa? Ngwale, umetumwa? Kwa sababu kuna watu wawili. Kuna Mngwale ni wewe, kuna mtu mmoja anaitwa Salome Mtanange, sijui yuko wapi. Nimepigiwa simu nikaambiwa hawa ndio wale wale wafuti kafuti kafuti. Na ndio maana leo Ngwale unakuja kuniuliza swali, hatujui hata tarehe ngapi fainali. Kwa nini usiniulize swali Simba na Mtibwa kesho kutwa Morogoro?
Shukrani sana KISUGU.
Asante sana, niwashukuru waandishi wa habari.